Ili kupitia kwenu kuwapa Watanzania taarifa ya matokeo ya uchaguzi wa viongozi katika mamlaka za serikali za mitaa uliofanyika jana tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Uchaguzi huo ulikuwa na lengo la kuwachagua viongozi ambao ni wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa mitaa, wenyeviti wa vitongoji, wajumbe wa halmashauri za vijiji na kamati za mitaa watakaotuongoza katika kipindi cha miaka 5 hadi mwaka 2029. Maandalizi ya uchaguzi. Ndugu wanahabari, sheria ya serikali za mitaa, mamlaka za wilaya sura namba 287 na sheria ya serikali za mitaa, mamlaka za miji sura namba 288 zinaelekeza kufanyika kwa uchaguzi wa viongozi wa vijiji, mitaa na vitongoji kila baada ya miaka 5. Kwa mwaka 2024, uchaguzi wa wenyeviti wa vijiji, mitaa na vitongoji, wajumbe wa halmashauri ya vijiji na wajumbe wa kamati za mitaa umefanyika tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Katika uchaguzi uliofanyika mwaka huu, nafasi zilizogombewa ni mwenyekiti wa kijiji nafasi 12,280, mwenyekiti wa mitaa nafasi 4,264, mwenyekiti wa kitongoji nafasi 63,886, wajumbe wa serikali ya kijiji nafasi 230,834 na wajumbe wa kamati za mitaa nafasi 21,320. Uchaguzi huu umefanyika mara baada ya kukamilika kwa maandalizi ya awali ikiwemo uandaaji wa kanuni zilizotumika kuongoza zoezi la uchaguzi. Kanuni hizi ziliandaliwa kwa kuwashirikisha wadau wote wa uchaguzi, vikiwemo vyama vya siasa, taasisi za dini, asasi za kiraia na wadau wengine. Uandikishaji wa wapiga kura. Ndugu wanahabari, kama mnavyokumbuka, zoezi la uandikishaji wa wapiga kura lilifanyika kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10 2024, ambapo jumla ya wapiga kura milioni 31,282,331 walijiandikisha. Kati yao wanawake walikuwa ni milioni 16 na 45,559 na wanaume walikuwa ni milioni 15,236,772. Aidha, kwa mujibu wa kanuni ya 12 ya tangazo la serikali namba 571, 573 na 574 na kanuni ya 11 ya tangazo la serikali namba 572, kulikuwa na muda wa wananchi kuweka pingamizi kwa wananchi waliojiandikisha. Baada ya kushughulikia pingamizi, wapiga kura waliohakikiwa kwa ajili ya kupiga kura walikuwa ni milioni 31,255,303. Pingamizi za uandikishaji zilitokana na sababu mbalimbali ikiwemo wananchi kutokuwa wakazi wa maeneo husika na wengine kujiandikisha kwenye maeneo wanayofanya shughuli zao za kiuchumi badala ya maeneo yao ya makazi. Aidha, wananchi waliopiga kura siku ya tarehe 27 mwezi wa 11 2024 ni milioni 26,963,182. Hii ni sawa na asilimia 86.36 ya wananchi waliokuwa na sifa ya kupiga kura. Uteuzi wa wagombea. Ndugu wanahabari, mtakumbuka kwamba tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2024 mpaka tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2024 lilifanyika zoezi la uchukuaji na urejeshaji wa fomu kwa kila chama kwa ajili ya maombi ya uteuzi wa wagombea wa nafasi za uongozi za mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa mtaa, wajumbe wa halmashauri ya kijiji na wajumbe wa kamati za mitaa. Baada ya zoezi hilo, Jumla ya wagombea walioteuliwa baada ya mchakato wa rufani kwa kila nafasi kwa vyama vyote 19 vyenye usajili kamili ni kama ifuatavyo: Mwenyekiti wa kijiji 18,340, mwenyekiti wa mitaa ni 7,545, mwenyekiti wa kitongoji ni 85,522, wajumbe wa halmashauri ya kijiji kundi mchanganyiko 160,371, wajumbe wa halmashauri ya kijiji kundi la wanawake 108,166, wajumbe wa kamati ya mtaa kundi mchanganyiko ni 18,552 na wajumbe wa kamati ya mitaa kundi la wanawake ni 11,762. Kampeni za uchaguzi. Ndugu wanahabari, kampeni za uchaguzi zilifanyika kwa muda wa siku 7 kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 26 mwezi wa 11 2024. Kwa kuzingatia kanuni na miongozo ya uchaguzi wa serikali za mitaa, kampeni zilifanyika kwa amani na utulivu kwa kipindi chote cha kampeni kwenye maeneo mengi. Kampeni hizo ziliratibiwa kwa kuzingatia ratiba zilizoandaliwa na kuridhiwa na vyama vyote katika maeneo husika. Nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza vyama vyote vya siasa kwa kuendesha kampeni za kistaarabu. Matokeo ya uchaguzi. Ndugu wanahabari, baada ya kukamilika kwa zoezi la kampeni jana tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024, wananchi walitumia haki yao ya kikatiba kuchagua viongozi watakaowaongoza kwa kipindi cha miaka 5. Hivyo naomba nitumie nafasi hii kuujulisha umma wa Tanzania kuhusu matokeo ya uchaguzi huo kwa mujibu wa nafasi zilizogombewa kama ifuatavyo. Moja, nafasi ya mwenyekiti wa kijiji. Ndugu wanahabari, maeneo yaliyofanya uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024 kwa nafasi ya mwenyekiti wa kijiji ni 12,271 kati ya nafasi 12,280 zilizopaswa kufanya uchaguzi. Kati ya nafasi hizo CCM imeshinda nafasi 12,150 sawa na asilimia 99.01. Chadema imeshinda nafasi 97 sawa na asilimia 0.79. ACT Wazalendo imeshinda nafasi 11 sawa na asilimia 0.09. CUF imeshinda nafasi 10 sawa na asilimia 0.08. NCCR Mageuzi imeshinda nafasi 1 sawa na asilimia 0.01. UMD imeshinda nafasi 1 sawa na asilimia 0.01 na ADC imeshinda nafasi 1 sawa na asilimia 0.01. Aidha, vijiji 9 havikufanya uchaguzi kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo vifo vya wagombea baada ya uteuzi. Nafasi ya mwenyekiti wa mtaa. Ndugu wanahabari, maeneo yaliyofanya uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024 kwa nafasi ya mwenyekiti wa mtaa ni 4264 kati ya nafasi 4264 zilizopaswa kufanya uchaguzi. Kati ya nafasi hizo CCM imeshinda nafasi 4213 sawa na asilimia 98.83. Chadema imeshinda nafasi 36 sawa na asilimia 0.84. ACT Wazalendo imeshinda nafasi 9 sawa na asilimia 0.21. CUF imeshinda nafasi 4 sawa na asilimia 0.09 na Chauma imeshinda nafasi 1 sawa na asilimia 0.02. Aidha, katika mtaa mmoja wa halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga hakupatikana mshindi kwa sababu kura za wagombea wawili zilifungana. Nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji. Ndugu wanahabari, maeneo yaliyofanya uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 11 2024 kwa nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji Ni 63,849 kati ya nafasi 63,886 zilizopaswa kufanya uchaguzi. Kati ya nafasi hizo, CCM imeshinda nafasi 62,728 sawa na asilimia 98.26. Chadema imeshinda nafasi 853 sawa na asilimia 1.34. ACT Wazalendo imeshinda nafasi 150 sawa na asilimia 0.23. CUF imeshinda nafasi 78 sawa na asilimia 0.12. NCCR Mageuzi imeshinda nafasi 10 sawa na asilimia 0.02. UDP imeshinda nafasi 6 sawa na asilimia 0.01. UMD imeshinda nafasi 2 sawa na asilimia 0.003 na ADC imeshinda nafasi 1 sawa na asilimia 0.002. Aidha, vitongoji 37 havikufanya uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Kati ya hivyo vitongoji 8 havikufanya uchaguzi kwa kuwa wagombea wake walifariki baada ya zoezi la uteuzi. Wagombea hao walitoka katika halmashauri za wilaya ya Kilwa wawili, Nanyumbu mmoja, Itilima mmoja, Ikungi mmoja, Manyoni mmoja, Uyui mmoja, Mbarali mmoja. Aidha, vitongoji 29 havikufanya uchaguzi kutokana na sababu mbalimbali. Vitongoji 12 vitarudia uchaguzi kwa kuwa matokeo ya wagombea yalifungana. Vile vile vitongoji 9 vitarudia uchaguzi kutokana na wagombea pekee kutopata kura za kutosheleza. Nafasi za wajumbe wa halmashauri ya kijiji. Ndugu wanahabari, matokeo ya nafasi ya wajumbe wa halmashauri ya kijiji ni kama ifuatavyo. CCM imeshinda nafasi 229,075 sawa na asilimia 99. Chadema imeshinda nafasi 1222 sawa na asilimia 0.53. ACT Wazalendo imeshinda nafasi 232 sawa na asilimia 0.1. CUF imeshinda nafasi 105 sawa na asilimia 0.05. NCCR Mageuzi imeshinda nafasi 16 sawa na asilimia 0.01. Demokrasia Makini imeshinda nafasi 3 sawa na asilimia 0.001. NLD imeshinda nafasi 1 sawa na asilimia 0.004 na ADC imeshinda nafasi 1 sawa na asilimia 0.0004. Nafasi za wajumbe wa mitaa. Ndugu wanahabari, matokeo ya nafasi ya wajumbe wa kamati za mtaa ni kama ifuatavyo. CCM imeshinda nafasi 21,148 sawa na asilimia 99.30. Chadema imeshinda nafasi 101 sawa na asilimia 0.47. ACT Wazalendo imeshinda nafasi 29 sawa na asilimia 0.14. CUF imeshinda nafasi 16 sawa na asilimia 0.0.
Wa uchaguzi ili hatua za uteuzi wa muombaji ziweze kufanyika. Aidha, kwa mujibu wa kanuni ya 37 ya tangazo la serikali namba 571, 573 na 574 na kanuni ya 36 ya tangazo la serikali namba 572, endapo siku ya kupiga kura kutatokea jambo lolote litakalozuia upigaji wa kura kuendelea kufanyika, msimamizi msaidizi wa uchaguzi ataahirisha upigaji wa kura hadi siku inayofuata au siku nyingine anayoona inafaa ambayo haitazidi siku 7 tangu siku ya uchaguzi ilipoahirishwa. Hivyo, ninawaelekeza wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kuzingatia kanuni hizo katika maeneo ya yote ambayo hayakufanya uchaguzi siku ya tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024 kutokana na sababu mbalimbali. Ndugu wanahabari, nitumie nafasi hii kuwashukuru vyama vingine ambavyo vilishiriki vizuri kwa kunadi sera zao, lakini havikuweza kufanikiwa kupata nafasi mbalimbali katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Niendelee kuwasihi kuwa ukuaji wa demokrasia ni mchakato, hivyo waendelee kuwa wamoja na kushiriki katika uchaguzi zijazo. Ndugu wanahabari, naomba nihitimishe taarifa yangu kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wakuu wote, vyombo vya ulinzi na usalama, vyama vya siasa, vyombo vya habari, taasisi za dini, viongozi wa kimila, asasi za kiraia, wasanii, watumishi wa umma na sekta binafsi na wananchi wote kwa ujumla kwa ushirikiano mkubwa walioonyesha katika kipindi chote cha mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunathamini na kutambua mchango wao mkubwa. Tunawashukuru sana. Kipekee napenda kuvishukuru vyama vyote 19 vya siasa vyenye usajili kamili ambavyo vimeonyesha ukomavu mkubwa wa kisiasa kwa kudumisha demokrasia nchini kwa kushiriki kikamilifu mchakato mzima wa uchaguzi huu kuanzia kwenye maandalizi ya kanuni za uchaguzi,